Serikali imeombwa kuweka nguvu zaidi kuwafuatilia wawekezaji wa migodi na wafanya utafiti wa madini nchini ili kuepuka makosa yaliyojitokeza miaka ya nyuma katika mikataba ya uwekezaji ambayo imeisababishia serikali hasara kwa kupoteza mapato, huku pia ikiwa chanzo cha baadhi ya migogoro kati ya wananchi na wawekezaji. Rai hiyo imetolewa Dodoma kama anavyotufahamisha Allen Silvery.
Ushauri huo umetolewa na wadau mbalimbali wa asasi za kiraia wakati wa ufunguzi wa jukwaa la sekta ya uziduaji nchini lililoandaliwa na Haki Rasilimali, mtandao wa asasi za kiraia unaofanya kazi za uchechemuzi katika sekta ya uziduaji hapa nchini.
Pia tuombe serikali yetu pindi inapowapatia wawekezaji mambo ya migodi au kufanya tafiti, basi iwe karibu na kufuatilia au wawekezaji, kwa sababu ilionekana wazi katika wilaya ya Ludewa wale waliokuwa wakifanya tafiti, kuna viongozi wachache au watu wachache walinufaika na tafiti zile.
Na hii ninazungumza kutoka mtazamo wetu sisi kama viongozi wa dini, ilikuwa ni lile sakata la Bulyanhulu ambapo kulikuwa na madai kwamba watu walifukiwa wakati makampuni yanaingia. Lilileta vurugu nyingi kwa upande wa wanasiasa, kulikuwa na sauti nyingi. Viongozi wa dini waliweza kutembelea makundi yale ya wananchi, lakini vile vile kuongea na wahusika kwa namna mbalimbali, kuongea na serikali. Ninaona joto limepungua au limekwisha kabisa hapa tulipo leo.
Ludovick Utouh ni mwenyekiti wa sekta ya uziduaji, pamoja na kuipongeza serikali kwa kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali, pia amesisitiza kuwepo kwa usimamizi mkali katika rasilimali madini ili ziweze kuwanufaisha wananchi wote.
Yote yanalenga kusema kweli kwa Mtanzania mwananchi kuweza kufaidika zaidi na resources hizi ambazo ni zetu sote. Mapato ya sekta hii yapatikane, yaende kuchangia katika nchi kufikia malengo yake ya 2025.
Mara baada ya kutolewa kwa ushauri huo, Waziri wa Madini Angellah Kairuki akajitokeza na kutolea ufafanuzi mikakati ya serikali hasa katika kuimarisha ulinzi wa rasilimali madini.
Tunaendelea pia kufuatilia taarifa za ununuzi pamoja na uuzaji kwa wafanyabiashara wa madini ikiwemo dealers na brokers. Tunaendelea kuwafuatilia pia wadaiwa wa tozo mbalimbali za madini kwa mujibu wa sheria kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba kweli mapato yanaendelea kuongezeka na isitokee watu wanachukua tu leseni kuzikalia na baadaye kwenda kuziuza kwa kuzifanyia udalali.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Kairuki amezihakikishia asasi za kiraia kuwa serikali inathamini mchango mkubwa unaotolewa katika sekta ya madini na sekta ya uziduaji na kuahidi ushirikiano katika utekelezaji wa sheria na kanuni mpya za madini. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.